Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Ebana, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media? Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kuhappen na ambayo yameendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Kama ilivyo kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tunavyojua katika klabu ya Young Africans, kunako klabu hiyo bana, kumekuwepo na sintofahamu kuhusu usajili wa Clement Mzize. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameendelea kutokea siku hadi siku, na sasa tukasema hii hatuwezi kukaa nayo, tukuletee ukweli kuhusiana na dili hili ambalo limeonekana kuwa linaongelewa sana katika mitandao ya kijamii. Tumeona pia msimamizi wake na ama meneja wa mchezaji huyo amekuwa akitokwa povu juu ya yale ambayo yanaendelea katika usajili wa klabu ya Young Africans. Lakini siku za hivi karibuni amesikika meneja wa mchezaji huyo ambaye alikuwa akizungumzia ishu ya Clement Mzize kuzuiwa ama kukataliwa kutoka katika klabu ya Young Africans kwenda kutafuta changamoto katika sehemu nyingine. Moja kati ya taarifa ambayo ilitembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Jasmine Lazak ambaye ni wakala wa mchezaji Clement Mzize ama Warid Mzize, alikuwa akizungumzia juu ya viongozi wa klabu ya Young Africans kwamba wanamzuia Clement Mzize kwenda kutafuta changamoto zingine hasa katika mataifa mengine yaliyoendelea kisoka. Tumeona kumekuwepo na kuhusishwa kwa mchezaji huyu katika vilabu tofauti tofauti. Tuliona Wydad Athletic Casablanca walimhitaji, lakini pia Al Hilal Omdurman, lakini pia kuna Esperance de Tunis, lakini kuna Al Mlat ya Qatar nao pia ilikuwa ikimhitaji mchezaji huyu. Lakini alichokizungumza Jasmine Lazak kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans wana roho mbaya, lakini pia wanatamani kunufaika juu ya mchezaji pasina kuangalia ye mchezaji mwenyewe ananufaika vipi. Lakini tulijaribu kuzungumza na uongozi wa klabu ya Young Africans, wao walichokizungumza kwamba anachokizungumza Jasmine Lazak ambaye pia ni wakala wa Clement Mzize, lakini pia alishawahi kuwa wakala wa Simon Msuva pamoja na Faisal Salum, Hamad Abdul Bak, beki wa klabu ya Young Africans, lakini pia Fiston Kalala Mayele, hao wote aliachana nao kutokana kwamba wakala huyu kuna namna hayuko sawa katika kutafuta madili ama katika kimikataba ya wachezaji. Lakini walienda mbali zaidi kuzungumza kwamba anachokifanya ni kutafuta taharuki na attention mitandaoni kutokana na kwamba wao wanajua ni nini wanachokifanya ili Clement Mzize aende sehemu salama ambapo atakuwa na maslahi mazuri kama mchezaji, lakini pia klabu itakuwa na itabaki na maslahi pia kutokana na mchezaji huyu. Lakini siku ya jana kuna picha ambayo, kuna post ambayo iliwekwa katika ukurasa wa Instagram official kabisa wa klabu ya Young Africans na kuandika ofa imekataliwa. Na post ya pili ilikuwa ikionyesha nchi ya Tunisia ambayo dili hilo limekataliwa. Unajua kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea sana katika mitandao ya kijamii kwamba kuna ofa ambayo imetoka Esperance de Tunis ya Clement Mzize kuhusiana na kumnasa Clement Mzize, lakini ofa hiyo imekataliwa kutokana na maslahi ambayo wameweza kuyatoa hayako sawa. Pamoja na kuwepo kwa ofa ya Esperance de Tunis kwenda kwa klabu ya Young Africans kwa ajili ya kumnasa Clement Mzize kuliko ofa zote ambazo zimetoka katika klabu ya Young Africans, imekuwepo ofa kubwa kutoka Al Masry ya Misri na Umm Salal ya Katari, ila kwa Yanga wametia ngumu kutokana na issue ya Umm Salal ya Qatar. Young Africans walitia ngumu kutokana na kwamba baadhi ya vitu ambavyo meneja wa mchezaji huyu ambaye anamsimamia Clement Mzize, Jasmine Lazak, aliweza kuongeza kipengele katika mkataba alivyokuwa amekwenda Katari katika kuweka katika kwenda kupatana ama kwenda kuzungumzia maslahi binafsi ya mchezaji, lakini kuna vipengele ambavyo aliviweka Umm Salal wamevitolea nje. Kwa hiyo dili hili ni kama limekataa, na kuongezeka kwa vipengele hivyo ni kwamba Jasmine anahitaji mchezaji wake asiende Qatar, lakini aende Misri ambako yeye alikuwa amesha patana vizuri na Al Masry ya Misri ambayo ndo itamchukua Clement Mzize. Lakini Umm Salal ya Qatar wakaleta deal kubwa zaidi ambalo klabu ya Young Africans wakalikubali na wakalegorate. Kilichokuwa kimebaki hapa ni Clement Mzize pamoja na Umm Salal hiyo ya Katari. Lakini Yanga wanaonekana hawataki ofa yoyote kuipokea inayotokana na Jasmine Lazak ambaye ni msaidizi na msimamizi wa Clement Mzize. Hivyo inaonekana kutokuwepo na mahusiano mazuri baina yao, kitu ambacho kinamuumiza au kumkomoa Clement Mzize. Esperance de Tunis wako radhi kuipa Young Africans kiasi cha dola milioni 1 kama wanavyohitaji Yanga, lakini pia kumpa dola 100,000 mchezaji kama pesa ya kusaini na kumpa mshahara dola 350,000 kwa mwaka wa kwanza, kitu ambacho Mzize na Jasmine Lazak hawana tatizo. Kipengele kipo katika klabu ya Young Africans. Yanga wanataka Clement Mzize aende katika klabu ya Umm Salal ambayo ipo Katari, lakini issue kwamba klabu hiyo katika msimamo wa ligi ya Katari ipo chini sana, tofauti na Al Masry ambapo wakala wa Clement Mzize anahitaji na mchezaji wake aende huko katika klabu hiyo ya Al Masry. Lakini sasa shida iliyopo kwamba huko Misri tayari dirisha la usajili limeshakwisha kufungwa, tofauti na Qatar ambako ofa hiyo bado ipo mezani. Lakini issue ni kwamba wakala wa Clement Mzize anaikataa Umm Salal ya Qatar kutokana na kwamba iko katika msimamo wa ligi kuu ya Katari, basi unaambiwa kwamba Umm Salal ipo mkiani sana, ipo katika nafasi za mwisho kabisa. Kwa hiyo issue kama hiyo imekataliwa pamoja na wakala huyo ambaye anamsimamia mchezaji Clement Mzize ambaye mpaka sasa yupo chani. Ilinukuliwa akizungumza wakala wa Clement Mzize Jasmine Lazak akizungumza kwamba kwa sasa mchezaji yupo katika michuano ya Chani, kwa hiyo anamsubiri akishatoka huko watakuja kuona nini cha kufanya, kwa sababu kutakuwepo bado na muda wa dirisha kufungwa, dirisha la usajili kufungwa. Kwa hiyo anaona kwamba kuna muda wanaweza wakafanya kitu, na kitu hapa ambacho kinazungumziwa na klabu ya Young Africans kwamba wao wanatafuta klabu ambayo itakuwa na maslahi mazuri kwa klabu ya Young Africans na maslahi mazuri kwa upande wa mchezaji, lakini pia kwenda kuonekana, sio kwenda kuzimwa kabisa. Hicho ndo walichokizungumza viongozi wa klabu ya Young Africans kuelekea kwa dili hili ambalo mpaka sasa limekuwa na sintofahamu na watu wamekuwa kila mtu akizungumza lake kuhusiana na tetesi na dili hili la Walid Mzize, kwa maana ya Clement Mzize ambaye mpaka sasa sintofahamu zimekuwa nyingi sana na hakuna kinachoendelea juu ya mchezaji huyu, na dili kibao ambazo zimepita kama Young Africans wanazikata fulani hivi. Lakini kama Clement Mzize ataenda katika klabu ya Umm Salal ya Qatar, unaambiwa kwamba atalipwa mara 4 ya mshahara ambao analipwa katika klabu ya Young Africans. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Clement Mzize ni mchezaji ambaye amejipambanua mwenyewe, ametumia nguvu nyingi sana kuwepo katika nafasi aliyopo sasa hivi. Kwa hiyo Wangemruhusu aende katika klabu hiyo ili kwenda kujaribu bahati yake. Lakini pia watu wengine wakienda mbali zaidi wakizungumza kwamba Clement Mzize ametoka katika maisha katika familia ya maisha duni, yeye ndo anayetegemewa na wazazi na yeye ndo anategemewa na ndugu na marafiki. Kwa hiyo wangemruhusu aende katika nchi ya Katari licha ya kwamba klabu ya Umm Salat ipo katika nafasi za mwisho kabisa katika msimamo wa ligi ya Qatar, lakini kwamba yeye anaenda kuvuna mkwanja, hayo mambo mengine ataenda kuonekana huko na klabu zingine kubwa zaidi zitamuona kutokana na jitihada ambazo atazionyesha katika mechi ambazo atacheza katika hiyo klabu ya Umm Salat.